Mubakie tu kule, hamutakufa, mubakie kule. Batu wanaisha Malaki.
Kalimabenge na yala huku. Kalimabenge ni hatari. Kalimabenge na yala.
Uone si pale kuna vimba. Mama, mama naenda.
Na majira ni saa 9 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 10 majira Afrika Mashariki. Hii ambayo unasikiliza ni Baraka One TV, tarehe 2 za mwezi wa 5 2026, na mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga. Kipindi ni habari na maelezo kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Taarifa zetu pia unazisikiliza kupitia Mutul FM kutoka Shabunda na pande zote za maeneo ya tarafa ya Mitwaba tunasikika vizuri pia, nikikamata maeneo ya Grand Katanga yote, Lubumbashi, Kolwezi, yani kule kote tunasikika vizuri pia kupitia Baraka One TV. Na ilikuwa kwanza kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka One TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata haya matangazo kila wakati. Kipindi ni habari na maelezo. Watu 10 waripotiwa kuuliwa ikiwa watu watano mauaji waliofanyiwa na kikundi cha Serpe ya Thomas Lubanga huko mkoani Ituri, ndani ya kitongoji cha Bimbo, Wahendu Njatsi, sekta tarafani mkoani Ituri. Yes, imefanyika mkoani Ituri ndani ya sekta ya Wahendu Njatsi. Ushaelewa? So imekuwa ni jambo la kusikitisha sana kuona kikundi cha Serpe ya Thomas Lubanga bado kinazidi kufanya mauaji licha ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuendeleza kufanya kazi kubwa kwa ajili ya kutuliza usalama na kuleta pia hali ya utulivu mkoani Ituri. Pia tutazungumzia kwa undani sana makampuni zaidi ya 100 ambayo yanamilikiwa na familia ya Kabila. Yaani tuseme makampuni hayo yote ni ya Bwana Hippolyte Kanambe, kisha anayagawa kwa watu mbalimbali. Nitakutajia hayo makampuni na pia nitakutajia watu ambao wanamiliki hizo kampuni zikiwa zote ni za kwake, lakini anazigawa kwa njia mbalimbali ili kukwepa mkono wa sheria. Na hii ni kutokana na baada ya sanction ya Etazini kuangukia Bwana Hippolyte Kanambe, na hivyo kumfanya ile hali ya kutangatanga izidi kuongezeka kwa mantiki hiyo kwamba Hippolyte Kanambe ni mpita njia, amekuwa ni mtu wa kutangatanga, amekuwa mwewe, anarukaruka tu na hana sehemu maalum, kwa sababu sanction za Marekani zina kwanza azimruhusu Hippolyte Kanambe kutumia dollars. Ushaelewa? So hatakuwa na access yote ya dola, na kokote kwenye ataonekana anatumia pesa za Marekani basi itakuwa ni hasara kwake. Na vile vile mtu yeyote yule ambaye ataonekana kushirikiana na yeye naye pia atajikuta anaingia katika huo mfumo. So hali inakuwa ni hali ya kipekee na hali yenye kuleta changamoto kubwa kwa Hippolyte Kanambe, lakini pia ni hali yenye kuleta furaha na ustawi kwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Unaona sasa hivi DRC inaenda kukamata sura nyingine, inaenda kuingia katika fazi nyingine tofauti na ile ambayo ilikuwa iko mwanzo, licha ya watu mpaka sasa hivi wanazidi kulalamika kusema mbona kama serikali inachelewa kumaliza Haya matatizo yatakwisha lini? Lakini ni kuhakikishia tu kwamba kusema ni swala la nyakati, ni swala la muda. Tupee muda kwanza na mambo yote yatakwenda vile ambavyo yanastahili yaweze kwenda. Obviously wanasemanga Waswahili kwamba haraka haraka waga haina baraka, na polepole mubuterezi na pia polepole ndio mwendo. Karibuni sana, usikose kuungana na sisi kupitia Mwangaza TV ambako utakutanana na matukio mengine kupitia Baraka1 TV, na usikose kushiriki katika Operation Saidia Muzalendo. Haya, unaona na kuletea hii picha. Nashukuru sana kwa wale ambao walitengeneza hii. Hii inasaidia pia kuweza kufanya watu waelewe vizuri sana kuliko kusoma tu ile ambayo haelewi. Unamuona Hippolyte Kanambe, huyo hapo. Sasa tuanze na Kabila Family Companies. This is a list of companies which links to either President Kabila or one of more of his family members. In each case, the link is either a current or prior direct or indirect shareholding or a current or prior appointment as a company director of official or official. Some of those companies may no longer be active. So, okay. Kwamba hizi ni idadi ya makampuni ambazo zinamilikiwa ama zinaongozwa yeye kwa njia moja ama kwa njia nyingine, na katika hizi kuna zile ambazo labda ziko zinafanya kazi na pia zingine zitakuwa either zimekwisha kufilisika zamani, hazifanyi kazi. Na kuanzia na hii hapa, dada yake anaitwa Josephina. Ana kampuni ngapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Siwezi kutaja majina zote kwa sababu unavyoona hapo ni nyingi, lakini tutajaribu zimoja zimoja, afu zingine pia tutakuwa tunapita ili tuingie kwenye pointi yetu muhimu. Josephine ana kampuni 11. Kuna dadake mwingine anaitwa Gloria, hao wote hatujua juu, ana kampuni 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kampuni sita ambazo anamiliki kwa jina lake, lakini kiongozi wa kampuni hiyo ni Hippolyte Kanambe. Kuna pia sister yake anaitwa Makolo, ana kampuni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, sita hizo anazo sita. Pia kuna brother yake anaitwa Zoe Kabila, ana kampuni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mke wake Olive Lembe ana kampuni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dada yake anaitwa Cecilia ana kampuni 1, 2, 3, 4, 5, 6. Brother yake mwingine anaitwa Selemani ana kampuni 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mtoto wake Sifa, hapa tutagusia. Sifa ana kampuni 1, 2, 3, 4, 5. Na Sifa kwa sasa hivi anaweza kawa na miaka isiyozidi 25 nafikiri. Yeah. Atakuwa na miaka ambayo haizidi 25 kwa sasa hivi. Pia ana katoto kadogo aka ka Laurent Kabila, ka Laurent Desire, kana kampuni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Katoto aka toto sasa hivi akaweza kuwa na zaidi ya miaka 20. Ushaelewa? Akaweza kuwa na miaka zaidi ya 20. Kana kampuni tayari zake hapo ambazo ni 10, kampuni zake 7. Pia kuna ndugu yake anaitwa Masengo, ana kampuni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pia kuna ndugu yake, dada yake Janet ambaye ni pacha wake, ana kampuni 1, 2, 3, 4, kampuni 3, yes. Hiyo hapo ni pia kuna Sisi dada yake mwingine. So hizi ni list za makampuni ambazo zinamilikiwa na familia Kabila. Tukizihesabu zote jumla 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 na 1 na 2 na 3 na 4 na 5 na 6 na 7, 18, 16, 17, 18, 18, tuanze tuania radhi bwana. Tuanze 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30 na 1 na 2 na 3 na 4 na 5 na 6 na 7 na 8 na 9, 40 na 1 na 2 na 3 na 4 na 5 na 6 na 7 na 8 na 9, 50 na 1 na 2 na 3 na 4 na 5, na sita na saba na nane na tisa, 60 na moja na mbili na tatu na nne na tano na sita na saba na nane na tisa, 70, 71, 72. Hizi hapa kampuni ambazo zimeandikwa hapa ni kampuni 72, 72 entreprise, 72 entreprise, na hizi zote ni kampuni za watu wa familia moja, mtu wa familia moja ambaye ni Kabila. Sasa miongoni mwa hizi kampuni kuna kampuni ambazo zilitakiwa ziwe za serikali, lakini wakaenda wakazibinafsisha wao wenyewe, ndio wakawa wanazifanyia kazi. Nachukulia kwa kampuni moja ambayo iko ndani ya kampuni ya mtoto wake Sifa Aviation Maintenance Services, kampuni ambayo inahusika na ukarabati wa ndege, kutengeneza ndege, kukarabati ndege, humu ndani mna services zote za ndege. Hii kampuni ilitakiwa kuwa kampuni ambayo inamilikiwa na serikali. Serikali ilikuwa na kitengo cha kufanya services za ndege za shirika la ndege la taifa, wakaliua. Baada ya kuliua likageuzwa likaenda kwa mtoto wa Hippolyte Kanambe. Kuna makampuni ya utengenezaji barabara ambayo yalitakiwa kuwa napewa tenda ya kutengeneza barabara. Yote haya yakauliwa na yakawekwa kwa upande wao. Yaani walikuwa wanafanya vipi? Walikuwa wanafanya kwamba katika miradi ya serikali, zile kampuni za serikali zile ambazo zitakiwa zifanye biashara kwa ajili ya kuingizia pesa Trésor Public, wao wanaiua, kisha baada ya kuiua wanatengeneza kampuni yao, ikiwemo kampuni za utalii. Sasa hivi Mkongo hakuna sehemu ambako unaweza kwenda kufanyia utalii, tourisme hakuna. Wakaua vile wakafanya park yao maeneo ya nani ya kule Kingakati. Wanyama wote muhimu wakapelekwa Kingakati. Kwa hiyo ukitaka kuona mnyama inabidi uende kwenye nani ya Kingakati, kule ndo utaona wanyama. Lakini ukisema kwamba uende ku parke za taifa, kwanza miundombinu yenyewe hairuhusu, gisi wanavyowatreat wageni kule haieleweki. So unajikuta kwamba inakuwa ni ngumu kwa mtalii kutoka nje ili aje atalii kwenye mbuga za wanyama za Kongo. Hata maeneo mengine mengine tu muhimu yalikuwa ni ngumu sana, sababu walikuwa wanaua vile makusudi, wao wanajilimbikizia. Katika hizi kampuni pia kuna kampuni ya usafirishaji wa ndege angani. Yes, kampuni za ndege wameua Air Congo, wakaua Air Congo, wakatengeneza ya kwao ambao wao itahusika kwa ajili ya kusafirisha watu. Wako na mamikataba, wako na mikono kwenye makampuni mengine ya ndege ikiwemo CAA ambayo inafanya kazi sasa hivi mashariki nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. So unakuta kwamba kuna vitu vingi ambavyo viliuliwa, waliviua kisha wakajitengenezea wao kama vile familia. Makampuni 72. Kampuni 72, mtu mmoja. So hili ni vitu ambavyo ukiviangalia, ukiviwekea moyoni na ukavichunguza kwa makini sana, utagundua kwamba hawa watu walikuwa hawana nia njema na taifa hili. Walichokuwa nakifanya ni kujilimbikizia wao mali, kisha nchi iendelee kuwa masikini. Na ndio maana katika kila hatua ambayo ilikuwa inachukuliwa na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kipindi hicho ilikuwa iko ni feki sana. Nilipata taarifa moja, bodi moja ya Marekani inasema hivi, katika ripoti ambayo wameichunguza imebainika katika huu utawala wa Felix tu ya corruption na detournement imepungua kwa asilimia kubwa tofauti na ilivyokuwa katika utawala wa Kabila. Sisemi kwamba hivi hakuna detournement, ziko zinafanyika tena, zinafanyika kweli kweli. Frivao sasa hivi kuko matatizo kwa upande wa Frivao, pesa ambazo zilikuja ambazo zilitolewa kwa ajili ya kuweza kuwafuta machozi wahanga wa mapigano ya Kisangani kati ya jeshi la Rwanda na jeshi la Uganda, zile franga zimekuwa detourne.
Franga zinaenda kwa wahanga wa machafuko, wanaziiba. Hivi Constant Mutamba anaalikwa kama vile shahidi kwa kwenda kutoa kuzungumza kile ambacho yeye kipindi hicho alikuwa waziri wa sheria, kwa sababu huu mpango uko chini ya wizara yake, ulikuwa chini ya wizara yake, aende atoe testimony yake kulingana na pesa gisi ziliingia, eske aliziona ama kuona ama vipi? Ushaelewa? Na leo pia détournement zinafanyika, corruption inafanyika, of course hiko, lakini kitengo hicho kinasema kwamba haiko sawasawa na gisi ilivyokuwa hapo zamani. Naweza kusema tuseme zamani corruption ilikuwa iko mu 80%, lakini leo angalau corruption iko mu 60%, inapunguka. Détournement zamani zilikuwa ziko mu 95%, leo détournement ziko mu 62%, zinapunguka. Unaona, haiyaisha lakini inapunguka, na bado haijafika kwa kiwango kidogo, ingali juu, lakini angalau kwanza inapunguka. Na hivi ndio vitu ambavyo watu wako wanashindwa kuwa wanavielewa. Wakati serikali iko inafanya jambo, inaimarisha jambo, wengine wanakuja wanafanya zaidi kidogo na wale hauwezi ukawalinganisha, licha kwamba wote wamefanya kidogo, lakini yule wa kidogo zaidi kushinda mwingine anaonekana kwamba amefanya kushinda mwingine, na ndio hicho sasa. Tukija katika hilo swala la rushwa katika utawala wa Hippolyte Kanambe, na ndio hiki ambacho kilikuwa kinapelekea kwamba wao unakuta wanajilimbikizia mali nyingi wao wenyewe, makampuni ambayo yanafunguliwa unajikuta wako na ubia mle ndani na hawakudepansia hata pesa zao moja. Nishakuzungumzia hii kisa Lubumbashi. Niko na ndugu yangu mmoja alishindwa kuinvest Lubumbashi kwa sababu ya tabia hizo hizo. Leo hii yuko anafanya biashara zake Dar es Salaam, nchi za West, unaona, Macameroon, Gabon, Burkina Faso, huko ndo anafanya biashara zake kule zinaenda, na ni Congolais, Congolais de père et de mère. Lakini ananiambia ndugu yangu, nilishindwa kuinvest Congo. Nilikuja Congo Lubumbashi na nataka nifungue mradi wa supermarket, lakini mkubwa mmoja ambaye angeweza kunisainia kuniruhusu kwa mujibu wa serikali iko ananiambia kwamba anatakiwa na yeye akuwe shareholder. Nikamwambia okay, sawa, haina shida, kama unataka tuchangie biashara, karibu, ni mtaji wako uko na ngapi? Anamwambia mimi sina haja ya kuwa na mtaji kule ndani, wewe hiyo hiyo pesa yako na mimi jina langu tia pale, tukue ba associé, wewe uko numero A, mimi niko numero D. Aha, jamaa akashangaa akamwambia no, yeye inawezekana, mimi ndo natoa pesa yangu. Asa ndio, hata kama wewe ndo unatoa pesa yako, lakini mimi ndo natoa kibali cha wewe kufungua hii kampuni. Kwa hiyo kama hautaki mimi kuwa shareholder, ina maana pia kibali hautapata. Akamwambia je m'en fous, ukitaka uache, mshenzi wewe. Ushaelewa? Na akajitokea yake akaenda akarudi zake nje ya nchi, na mpaka leo yuko anafanya biashara zake Dar es Salaam, wapi nje huko, na biashara zinaenda. Nani anakosa, nani anapata? Hiyo ndo kawaida yenye ilikuwa. Mimi nikamwambia ndugu yangu ulikosea sana. Hiyo dossier usingeiacha. Yule mtu ungempeleka mahakamani. Kwa sababu haiwezekani watu wachache ndio wakuwe wanafanya nchi idharaulike, nchi itukanwe. Leo kama watu wanakosa kuja kuinvest humu Mkongo, ni juu ya tabia za watu kama hao. Tuko na watu wengi ambao wako na nia ya kuinvest Mkongo, lakini wako wanajiuliza tutaanzia namna gani? Wengi washakuja kujaribu, wanakuta moto kabisa, wanaamua kurudi. Sasa watu wanajiulizaga Kongo watu wana survive vipi? Kongo watu wanaishije? Watu wanaishi kwa hayo madili. Unaona? Kwa hayo hayo madili. Yaani kuko hivi, kama akukuwa shareholder, akuwa na share yake mle ndani, iko na percent yake mle ndani, donc wewe unakuwa ni kitega uchumi chake. Hata unafanya kila akiwa anahitaji jambo kutoka kwako, ni simu tu unamtumia hela, ni simu tu unapewa hela. Kama nafasi za kazi, yeye ndo anakurecommend, patia huyu mtu kazi, patia huyu mtu kazi, niko na watu wangu wawili, wape kazi. Ina maana tunatumika kwa ile kwa makota, na ndo kawaida yenye ilikuwa iko. Sasa hii yote kwa hiki kipindi inasemekana kwamba imepungua kwa asilimia, licha sio kubwa, lakini kumepungua tofauti na wakati wa Hippolyte Kanambe. Aya, fikiria mtu mmoja na makampuni 72. Aya, na ndo hivyo hivyo pia alikuwa anapata mishahara maradufu. Unaona?
Alikuwa anakula mishahara maradufu. Sasa vitendo kama hivi vilikuwa vinafanya nchi izidi kudidimia, na ndio maana unakuta mtu alijitajirisha kuwa tajiri kushinda hata nchi. Nchi masikini, lakini watu ni matajiri. Ukiangalia katika watawala wa wakati wa Hippolyte Kanambe, 98% wote ni matajiri, wana mabilioni, wana mamilioni ya fedha kwenye akaunti zao, wana biashara zao nyingi, walikuwa wanaishi hawalipi kodi, walikuwa wanaishi kwa dhuluma, wamezulumu viwanja vya watu, mashamba ya watu, vitu vya watu hivyo. Yani nchi ilikuwa iko shagara bagara. Na ndio maana hii ripoti imesema kwamba kiwango cha rushwa kimepungua. Sasa nataka nikulete katika hili swala ndugu yangu. Unaona hizi sanction ambazo amepewa Hippolyte Kanambe ni sanction moja kubwa mno, na watu walikuwa wanazisubiria, tulikuwa tunajua kwamba hizi zitatokea tu. Unaona, ni kutafsiria hiki kitu. Kuna watu wanafikiria kwamba sanction za Amerika ni za kuongea tu. Impact yake ni kubwa mno. Sawa? Ni kubwa mno. Amerika ikikwambia usitumie dola, kampuni yako isitumie dola, ina maana franga zenye wewe uko nazo deja zinakufa. Zile zinaomba, hazitatumika. Unaona? Unaona kuwa uko na madolari, mamiliari madolari mukonti, lakini wanakuambia usigusage dola, usitumiage dola, zitakaa miaka na miaka hazifanyi kazi. Haya, kati ya wewe na hizo karatasi nani muhimu? Na endapo kutatoka senti hata moja kwenye zile pesa kwenye akaunti yako, kwa sababu Wamarekani wanajua kila mipango yote yenye iko, licha kwamba sio Mungu, lakini kwa 90% wanaelewa mipango ya mtu na pesa za mtu kwenye ziko. Kwa hiyo kama kutatoka pesa kwenye akaunti fulani ya dola ya Kanambe, itajulikana kwamba akaunti fulani yenye iko Uswatini kumetoka dola milioni kadhaa. Zimeenda wapi? Zimetumika na huu fulani amezipewa, ndio amezitoa, amezienda hivi. Itajulikana jinsi pesa zilitembea. Na hivyo ni rahisi sana kuweza kukamatwa yule mwenye alizitumikisha na mwenye alitoa. Donc sanctions za Amerika ni sanctions ambazo ukizipata jua kwamba wewe Kushner Babuji huna haja tena ya kushinda huko unajipiga kifua. Haya, sasa swala ndio linakuja hivi. Je, huu ndio utakuwa mwanzo sasa wa Kanambe kusema haya, naona sasa trop c'est trop, ajitokeze sasa wazi ili aweze kuonesha kwamba kweli niko upande wa M23. Kuna kauli moja yenye Kanambe alisemaga kwamba si moi j'étais avec le M23, M23 isingekuwa hapa kwenye hiko leo. Anamaanisha kwamba kama tayari M23 ishafika Kinshasa. Angalia, ingelikuwa niko ndani ya M23, kama M23 haiko hapa leo, je, unakubaliana na yeye? Sasa angalia EG iko pale. Amerika inasema, na sio Amerika tu, na sie tunajua huyu Kabila ndiye baba wa M23 depuis iko kwa pouvoir. Yeye ndiye baba wa M23. Alishindwa kubalkanize nchi akiwa iko kwa pouvoir. Je, ataweza akishatoka? Alishindwa kumiliki nchi iko kwa pouvoir. Je, hivi ataweza? Ah, twende kazi. Yeye solo yeye anasema ki haiko mu M23. Selo yeye. Na tunaona iko ndani ya M23. Soutien yenye M23 iko napata ni yeye ndiye anaifavorize. Na wako wanakwama pale kwenye wanakwama. Sasa akijitokeza hadharani, sawa, unahisi kwamba atafanikiwa kusonga mbele? Usiogope. Akijitokeza sasa kusema sasa kuanzia sasa hivi mie kasa Kanambe ndo nachukua sasa majukumu. Raia yote ya Kongo yenye ilikuwa ingali na kadute juu yake kwamba wanamsemea uongo, wote watasema ye, kumbe ndo hivyo. Ayayaya, kumbe tuko desi. Watapita moja kwa moja wanajidesolidarize na yeye. Sawa? Wale wenye walikuwa bado wana mashaka ambao bado wako nyuma yake kwamba haiko M23, haiko yeye, haiko yeye, akijitangaza kwamba mimi ndiye sasa M23, wale wote wanapita wanamtoka hapo. Sasa hapo kwa raia dede ba politisia wote wenye walikuwa wanapiga ngenga Kinshasa kujaribu kumtetea ama kujaribu kuona ke anaonewa, wote watapita moja kwa moja wanajitoa kwao. Tule kwa upande wa wanachama wa PPRD, na maplatform zingine zenye ziko mu FCC. Asilimia kubwa wakishapoona ile picha gisi iko, wote watapita wanajitoka. Donc atajikuta sasa iko yeye peke. Vomie hivi gisi iko nyuma nyuma, hajajitangaza, kungali kale ka walakini. Ushiona mtu ile mtu anakushakia jambo, kama haujalisema kwamba niko hivi, anakuwa iko na mashaka, lakini aamini, anaamini, aamini. Lakini ukija kujisema nasa, kumbe ndio gisi iko hivi, sikuwa namwazia hivyo, lakini nilisikia anasema hivi, antuka namregrete sana. Ushaelewa? Na ndio hilo ambalo litatokea. Kwa hiyo usiogope kwamba Kabila akisirika akijitangaza sasa kwamba ndio aende kwa M23 mazima mazima, atafanya nini? Hatafanya kitu. Hatafanya kitu. Kwanza hili ndio kitu ambacho serikali iko inasubiria kwa hamu kubwa, kama ulikuwa hujui. Serikali inasubiria kwamba ajitangaze rasmi, kwa sababu hili ni advantage kubwa kwetu. Haya, mnaona sasa? Mnaona? Mnaona sasa? Na itakuwa ni rahisi mno kuweza kumaliza uhasama ambao uko hapa katikati. Kwa hiyo bora aendelee kujificha, sababu kuendelea kujificha kwake huwa kunamfinyikia aibu zimoja zisimpate. Kwa hiyo ndugu zangu, katika hayo ambayo tumekuwa tukiyazungumza mara kwa mara, ni vyema kila mkongomani kuwa na uelewa na kuwa anajua jinsi hali iko inaenda. Wakati tunakuwa tuko na uelewa mkubwa na kuelewa jinsi hali iko inaenda, hatutashinda tuko tunagombana, hatutaumia. Unaelewa? Hatutapigana. Kwa nini tupigane wakati mlangoni kungali kuna adui? Cha muhimu kwanza ni sisi kuungana kuwa kitu kimoja na kutafuta mbinu za kumtoa yule adui pale, kisha baadaye sasa tuje tukae chini tujadiliane. Lakini hatuwezi sasa kupigana sisi na adui yuko mlangoni, ni yesheke kubwa. Na ndio hapo ambako wengi wanatucheka kwamba sisi Wakongomani tunaonekana kwamba hatuko vizuri kiakili, tunapigana wakati adui yuko mlangoni. Kwa hiyo ni vyema kwanza tutetee kwanza taifa letu, tuimarishe kwanza misingi ya nchi yetu, kisha hayo mengine yatafuata huko baadaye. So nafikiri kwa dakika hizo chache kupitia kipindi cha habari na maelezo, nilikuwa niko peke yangu Roger Seko Rafael. Kuna vitu ambavyo ameenda kuzungukia kuhusiana na mafuriko ambayo yametokea Uvira, na hivyo pia tunatoa tena pole kwa jamaa, ndugu na marafiki wote ambao walikumbana na hilo janga, kwa sababu ni janga la nyumbani na ni lazima watu waweze kupigana wote kwa pamoja ili kuwapea pole wale ndugu zetu ambao wako na haya matatizo. So kwa hiyo ndugu zangu, Kanambe sasa hivi maji yako shingoni, hana pa kufurukuta, na yote ni kutokana na kazi ambayo serikali sasa hivi imefanya ili kuweza kuleta ustawi na mshikamano kwa wananchi. Kinachofuata ni wananchi kuwa na mshikamano, kuwa wamoja ili waweze kusonga mbele na kutengeneza Kongo yenye ubora zaidi. Tukutane majira ya saa 12. Bye bye.